Dunia ina maajabu, basi kuna maajabu kwelikweli katika hii dunia. Hii inatudhihirishia kuwa dunia inaelekea ukingoni ama ndo mwisho wa dunia. Hiyo yote hatujui, tumwachie Muumba aliyetuumba, kwa kuwa yeye ndiye anayejua kula yetu, kuvaa yetu, kulala yetu na kuishi kwetu. Basi leo nimepata maajabu mengine ambayo ningependa nikuletee mtazamaji wangu upate na wewe kuyafahamu. Kweli dunia ina maajabu na maajabu kweli kweli. Ninazungumzia ugonjwa wa coronavirus. Ama kweli ugonjwa umekuwa tishio katika dunia. Tunathibitika kuwa baadhi ya maelfu kwa maelfu ya watu katika hii dunia wameshapoteza uhai, ndugu zetu, rafiki zetu na jamaa wamepoteza uhai. Ila wote juu ya yote tuendelee kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka mahali pema peponi. Hasa hii imeniacha mdomo wazi baada ya kupata taarifa kutoka kule nchini New York Marekani kuwa kuna chui ambaye ameambukizwa naye coronavirus. La hasha, hii inasikitisha sana kuwa huu ugonjwa ni hatari na unaweza kuingia hata kwa wanyama sembuse ya sisi binadamu. Basi nakusihi ndugu yangu upate kufuata taratibu, kanuni na sheria ili ubaki salama. Ngoja ninukuu taarifa. Wanasema chui wa miaka 4 anayeishi katika bustani ya wanyamapori kule jiji la New York nchini Marekani amethibitika kuwa ana coronavirus. Chui huyo anayeitwa Nadia ni mnyama wa kwanza duniani kuthibitika kuwa ana maambukizi ya virusi vya coronavirus. Kutoka kwa daktari wa bustani hiyo ambaye anaitwa Paul Kale amesema kwa ufahamu wao hii ni mara ya kwanza kwa mnyama kuumwa na kupata maambukizi ya coronavirus kutoka kwa binadamu. Mbali na chui huyo, wanyama wengine 6 wanahofiwa kuwa wameambukizwa maambukizi ya coronavirus kutoka kwa mhudumu ambaye alikuwa anahudumia bustani hiyo. Hii inathibitika kuwa ni hatari sana, kwani coronavirus inaua na tunaona dunia inavyohangaika kutafuta dawa na matibabu juu ya huu ugonjwa. Kwa hiyo kama nakusihi ndugu yangu, kama una cha maana cha kwenda kufanya nje, bora ukae ndani.